Hello guys.
Hi good people, welcome back to Vic and Eve World.
Yes, mko aje?
Tuko poa?
Unapenda kuwajibia. Tumewa miss, tulipotea but tumerudi. Kuna unajua kuna some challenges but si sana.
Yeah.
Here we are. Na leo tuko na nini?
So leo tunataka tuwapeleke shule.
Mhm. Kwa college.
Na tuwapeleke Weevets College, iko located Ruiru.
Yes. Mhm.
Na the reason tunaenda hapo, mimi ningependa kujua kubake.
Anapikanga vitu. Okay, anatryingi but kuna vitu anapikanga. The only thing naweza sema anapikanga best ni shafashi. Chapati, chapati ako sawa. Kuna siku not chapati. This one mkoro mchungaji. Pancake. Pancake ako poa.
Bombastic side eye.
Kuna
Mimi najua kupika kitu sijui ni keki.
si ulipikanga siku ingine hapa zinamwagika kama unga, sijui nini alikuwa anatry kupika. Tuongee kweli.
Danganya kabisa.
Ni ukweli alipikanga sijui ni keki gani ikamwagika kama
Sini juice kwa na oven.
Hakuna mambo na hiyo ni excuse. Hiyo ni excuse.
Anyway guys, so Weevets College wana offer course kama catering,
Yes. Event management.
event management, bakery and pastries.
Mhm. Yes.
So mimi nataka kwenda wanifunze kupika keki. And leo wako na class ya kupika keki na sitaki kumiss.
Mm. Yes. Yes.
Already nimechelewa.
Mm.
So if you are interested ama if you are looking for a school to join, ufanye either short course ama course, consider Weevets College.
Mhm. Mhm.
We will tell you why. Ama utaona kwa nini. Yeah.
Yes, na package zao ziko friendly. Hiyo ni friendly.
Yeah.
So kama uko hapo unataka kasat, imagine kuja kuja.
Yeah. Kuja ufunzwe. Tutorials za YouTube hazitakusaidia vile. At least utapata the basic, but kuja ulearn the skill.
Wacha nikwambie YouTube YouTube unajua kuna vitu wana cut, wana edit.
Ukifunzwa ukifanyanga.
Utasikia for now take this, take butter, take two na huna take two huna.
Alafu unaambiwa uweke kwa oven na huna. Unaambiwa 10 liters of oil.
Sasa unajua at least pale utaelewa, utapelekwa polepole.
Pale wako na kila kitu. So ni wewe tu ulipe fee uende usome.
Eh, plan A ikifail uko na plan B. Hiyo cake ni ready ready gani?
Muhindi anatufunza kupika.
Ah, guys, twendeni tusichelewe.
Hebu tuende tusichelewe. So guys, Weevets College, we are located at Ruiru, Eastern Bypass, Kamakis. So kama umetoka na side za Thika Road, that is town, unaenda ukuwa umejoin the third exit hapo kwa the roundabout, unaenda straight kama unaenda Kamakis. And then kama umetoka Kiambu Road, una join the Membley OJ, unaenda straight kabisa, una join the Eastern Bypass. So na kama umetoka Thika, unaingia na the first exit as unaenda to the Eastern Bypass. Okay? So ndio hii Eastern Bypass tuna join. And then hii Eastern Bypass utaenda straight hadi place kunaitwa Green Spot. Kuna hiyo hoteli iko hapo Green Spot, unaingia na that first exit. Acha nikuonyeshe. Hapo unapita Rubis, unapita hiyo signpost, hapa sasa ndio Green Spot. Hapo sasa unaingia na hiyo exit, unaenda straight. Kwa kila kona utakuwa unaona hizo signboards za Weevets College, so hautapotea. And then you can also use the map, itakupeleka vizuri sana hadi kwa hiyo shule. So ndio hiyo signboard ingine ya kuonyesha uende straight. And then kwa ile building iko hapo inajengwa, hapo ndo utaingilia. So ndo hii Weevets College tumefika, and those are the courses that we offer, that is catering, baking and pastries, event management, food and beverages. Yep, so we are here. Welcome.
And finally guys, we are here, tumefika Weevets College.
Yeah.
Yes. Wacheni tuingie ndani. Huyu lazima ajue kupika.
Tugaidiwe. Lazima nijue kubake.
Wao kubake. Hapo kwa kupika, baadaye kwa kupika na kuanga. Perfect.
Siwaambia siko perfect.
Kwa kupika hizi chakula zingine. Si hizi manini.
No, uliwaambia siko perfect. Ati hata chapati sijui kupika.
Hapana, unajua kukunini but hujui kupika venye nataka. So then tumefika hapa hivi. Hello.
Hi.
Hi, sasa.
Welcome to Weevets. My name is Alice.
Thank you so much, Alice Mkwaji.
Poa. How may I help you?
Sisi tuko poa tu. Thank you. Hata usikae hata sitaki akae. Mimi sitaki to waste time.
Tumefika hapa Weevets College, tumepatana na Alice.
Alice.
Sasa Alice, mimi nimeleta na msichana hajui ku bake. Kupika anajua. Nisipigwe vita bure. Kupika anajua. Kubake hajui. Kuna siku amejaribu kufanya sijui nitaita manini hizo kwa nyumba, ati ni keki kushika inamwagika kama.
Hukukula.
Unajua
Ulikula hiyo ya juu yenye ilikuwa imeiva.
unaweza kosa kukula chakula nyumbani.
Kuna yenye iko imeiva.
Yes.
Haiko imeiva ndani.
Unaona unakata na kisu na mwagika ni kama mchele. Yes. So nikasema wacha nimlete hapa sisi.
Lakini si ulikula kadogo.
Yes. Ilikuwa tamu. Kwa nimesema nimlete hapa. Nimeona nyinyi mnadili na event.
Baking and pastry.
Yes. Sasa nataka at least nikikuja napata amechora, si vitu walifanya.
Okay. Haya, tuko na hiyo program which inaendanga for 3 months. Kuna short course, mara mbili. Kuna yenye ni ya baking peke yake na kuna yenye ni ya decorations peke yake. But sasa since unataka afanye yote, anaweza fanya 3 course, 3 months, which is 36,000.
Only 3 months.
Yes. Yes, 3 months. Atakuwa amejua kubake, kudecorate na pastries.
Wow, for real.
Pastries ni nini?
Samosas, croissants.
Samosa.
Wacha, by the way, guys, kuna video sijui kama alikuwa, sijui kama alitoa hiyo video. Tunaweza ni picha.
Ni picha.
Alipika sijui ni tunini uto, alafu unaona, acha ni Alice, acha nikuchekeshe. Hii nayo ni kweli. Alienda, kuna time aliniambia nakupikia samosa. Hapo akaniambia nimbaie minced meat. Sijui alienda kuangalia tu vitu wapi. Sijui anaweka tu vitu hivi. Alitengeneza, sijui nitakuonyesha picha.
Na maybe shida ilikuwa nini? Hizo manda ama sijui zinaitwa nini, manda au good.
We mada inaitwa mada hii. Walai sijui alikuwa anataka kupika, ilibidi ni tuseme ni chapo ikakunjiwa na nini minced meat.
Kwa inakaa chapo na stew.
Sasa utatoka ukijua perfect hadi croissants zote.
Eh, croissants.
Hebu endelea tena ingine. Hiyo ni gani?
Sio tu.
Hiyo ni gani? Niambie.
Sijui na mahamri, kuna sausage rolls, hizo zote anapika tu.
Eh.
Wait, kuna mahamri.
Eh,
So akipika mahamri hivi mwenyewe na change lugha eh? Nikikula mahamri asubuhi nakuwa hapana, nakuwa nimetoka coast, ushaelewa eh?
Kwa Muislamu. Kwa Muislamu.
So guys, atapika mahamri nisha change lugha kwa sababu niko hapa Wevet, mambo imebadilika.
Sawa.
Sasa madam, mimi nataka nifanye aje? Hiyo course ya 3 months anaanza lini?
Eh. Eh. Eh.
anaanza hata sahi.
Sai.
Eh, anaanza sahi.
So mimi nikitoka hapa nimwache
Naingia theater. Tutakuwa tutaenda kitchen.
Wow.
na jioni anaweza kuja nipikia kitu, si ndio?
Eh.
For real.
Eh.
Samosa.
Ah, keki samosa si haraka hivyo kwanza. Ni step by step.
Thank you. Step by step. Naye nadhani atajua ati kila siku ni prove wrong. No, lazima ufuate process.
Wow.
Aha, apart from hiyo kuna kitu kingine mnafanya?
Sasa kuna kitu ingine different.
Yes.
Akishafanya kuna aftercare.
Mhm.
Aftercare ni akimaliza shule, akipata orders anaweza kuja kubekia hapa na anadekoretiwa na mwalimu wake na
Wow.
Wow.
anauza.
Eh.
Eh.
Eh. Kazi tunayo hatuna.
Unajua ni mwanabiashara. The moment umesema hivyo, hata atajua haraka na atakuwa anafanya na ataenda pale hapo vitu zake.
So hata kama sina oven, nikipata orders na huko naweza kuja na beki hapa.
Eh, unakuja una bake na tools zetu.
Na mtamcharge
My God.
Ni tokens tu analipa 200 shillings peke yake.
Walai.
200.
Walai.
Eh.
Guys, sikia hiyo opportunity.
Wow. Wow.
Unakuja unafunzwa. Kama umepata client, hauna haja ya kuwa na stress. Wewe tu unakuja unaweka token. Like hii hata si ati anakwambia ati lipa. Ni kama amekwambia kuja wewe customer ucheze na tools zetu huko.
Weka stima.
Imagine free of charge.
Wow.
Una decorate, mwalimu anakusaidia kuimake perfect. Na utapata orders.
Yeah.
Imagine. Orders zenye utapata zitakuwa more.
Huku ni kazi after kazi.
Huku ni kazi. Imagine haukuji usome alafu tena uende tena ukae.
Eh, uende home.
No.
Yeah.
Hauende kulalia kenye umesomea.
Una work on your skills.
Yes.
Wow.
Na imagine kitu ingine Alice niliona, apart from hii, hata kama mtu anafanya any course, mko na plan B. Akimaliza,
Hata before amalize, kama anasoma tunaenda na wao site.
yes.
Oh.
Saturday, Sunday tunaenda na yeye.
Kama mko na event.
Eh, kama tuko na
Juu nimeona kuna Weevets event, tunaita event Weevets?
event services.
Eh, Weevets event.
So tunaendanga hiyo site, tunaenda na students wetu na bado unalipwa kufanya hiyo kazi.
Hebu ambie mtu wako hapa kama hiyo ni pesa, yaani unaingiza hapa.
He, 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 Makigwa. Unaingiza pesa na wewe ni student.
Imagine. Sasa unakuwa CEO ukianzia tu hapo. Unaenda unasoma, unatoka kusoma unapatiwa kazi, Ukishapatiwa kazi hakuna kulala tena, kesho unaitwa. Sio kazi ya siku moja. So kama uko na event wanakuchukua. Hiyo ni good deal.
Wow.
So unaweza ambia je mwenye ako nyumbani hapo anatafuta nini? Chenye anaweza fanya shule
Shule.
Sasa anaweza kuja, school fees lazima ulipe yote at once, unalipa na installments polepole tu, we agree na pesa yenye utaweza kulipanga every month and unaendelea kusoma. Na si lazima ukuje na whole percent, ukianza unakuja na 25% peke yake.
Guys, hiyo ni deal poa.
Yes. Yes.
Imagine ukikuja hapa, so kenye utahave kufanya, hii namba yenye tunaweka hapa chini, chukua, piga, wewe waambie tu kenye unataka na watakuguide. Imagine. Nisi, mnajua mkisema oh, hakuna job nilifanya. Ah, ah, ah.
Kuja utaanzia hapa.
Wewe umetembea Wevet.
Umetembea Wevet?
Umesikia Wevet. Ah.
Anyway guys, tupatane Weevets. Weevets College, inspiring stories starts here. So my good people, nimefika class na leo first lesson yangu ni kubake keki na tuanze. Ndio hii trainer wangu anaitwa Alice.
Okay, so tutakuwa tunafanya baking for two flavors. What you need for a cake is margarine, kuna eggs, kuna sugar, kuna baking powder, and we have milk na flour. So hizi zote ziko weighed, ziko measured. So the process of making the cake, you're going to cream in the margarine with sugar, and then you're going to add eggs, milk na flour. So tuta cream in sugar. Cream ni kumaanisha tu we mix until unaona venye inakaa yellow, ikae whitish, okay?
Okay.
Haya, so ni kucream tu. So ni kumix tu generally until usikie particles za sugar.
What else can we use apart from mwiko? Because maybe watu wengine kama mimi nachokanga mkono.
Kuna electric mixer, which ni hand mixer, unaweza itumia, but the best option ni kutumia mwiko kwanza. Okay, until it mix and then unatumia.
Una switch on hapo hivi alafu unaistartisha hapa.
Haya, so tushafanya creaming in na sugar yetu isha mix na the margarine. So next step we're going to add the eggs, but tuta add kidogo kidogo, si yote at once. And then tuta mix na the normal whisk. Tutatumia naweka baking powder. So unafaa kumeasure na spoon, haufai kumeasure na weighing scale, kwa sababu weighing scale itakupea the wrong measurement.
Imagine.
Haufai kupima na macho.
For 2.5 tunapima na hiyo size.
For one ni 1 tablespoon. So si tunapika 2.5. So tutapima hizi mbili na nusu yake. Ukipitisha keki yako inapatanga folds. Inafura sana, inapata pressure. So tunafaa ku sieve in hapa ndio to add air na pia kutoa kama kuna impurities. Tuweke. So hizi ndio unafaa kutoa. Unashika. Usiweke tena. So hapa tunafaa hufai kukoroga, hufai kustir, tuna fold in. Sawa. So kuna two techniques, kuna folding in hivi. Okay, unaona una fold in. Alafu kuna unaweka 360 then 180. Sawa, unaenda round.
Ikimix unaweka hii kidogo na hii kidogo.
So niweke.
Shika. Ukiweka hiyo una make sure unaweka hadi maziwa.
So
Mix hiyo ya 360 180. So unafaa kwenda hivi. Unaenda round then
Oh, sifai kukatia katikati. So niweke gauge, utaniambia umeweka.
huyo mwalimu wako hapo
Nitaweka 3.
unaweka 3.
So ikiwa hivi hivyo.
Utanishikia tu ndani.
Hapo.
So tunataka kugawanisha kwa sababu tuko na two flavors. Okay? So kuna flavor moja inaingia kwa different tins na hii ingine inaingia kwa different. So unaweza pima. So si ni 2.5, sometimes unapatanga iko na more butter, iko na more grams. So tutapima. So ikiwa imefika 1000 ni 1 kg. Sawa. So tunataka ku 1.5. Sawa. 1.25. So tunaweka kg.
Na sasa juu pia hiyo bowl iko na weight.
Tusha, naona kwanza unaekelea and then unatea. So itapima ikiwa zero, itaanzia zero. Yes. So tunataka kupima hii kwa sababu nimekwambia kuna sometimes grams zinakuanga zimeenda. So tunataka tupime pia hii ndio zitoshane na ile. So tunagawanisha for this is 1 kg. We are going to divide it ikuwe hapa na hapa so that keki yetu iende high. Badala ya kuibake ikiwa 1 kg kwa tin moja, tunagawanisha ikuwe 500 500 for 1 kg.
Naanza kuiva. Zilikuwa zisha preheat.
So una preheat for 10 minutes. 10 minutes. So hizi unawasha tu zote, then una preheat for 10 minutes. Sasa sahii una preheat ikiwa na 180. So sahii tuta set time yetu 30. Normally ni 45 minutes, but since tumegawanisha keki zetu to small portions, tutaweka at 30, tuta check at 30 and then tutaongeza minutes kama hazitakuwa zimeiva.
Sawa.
Then ukifunga hufai kubang. Unafunga polepole kwa sababu ukibang una introduce cold air, so zitasink. Then unafinya tu hapo, akianza kufanya hivi, imeanza kucount.
So guys, guess what?
So.
I am a professional baker. Hata kama ni lesson moja. Mwanza kunipea orders, zikuje kukuja nitawabekia.